Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na msiba mzito ambao klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kutangaza, ambapo kupitia mitandao yao ya kijamii klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inathibitisha kifo cha makamu mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Mzee Fakhruddin Amije. Taarifa hii inasema hivi: tanzia, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha aliyekuwa makamu mwenyekiti Mzee Fakhruddin Amije katika miaka ya 70 kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Katika kipindi chake marehemu amefanya mengi katika klabu kama mfadhili, kiongozi na meneja wa timu. Simba inaungana na ndugu jamaa pamoja na familia katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Tunaiombea familia kuwa na subira katika kipindi hiki cha kuondokewa na mpendwa wetu Mzee Fakhruddin. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ni taarifa ya masikitiko ambayo Simba wameweza kuitoa siku ya leo, kwa sababu ukiangalia wameweza kumpoteza moja ya viongozi wao mashuhuri Mzee Fakhruddin. E bwana, kwa upande wa Top 5 Media tunamwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya Mzee Fakhruddin mahali pema peponi. Hakika kila nafsi itaonja umauti, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu wanafamilia ambao wameweza kuondokewa na mpendwa wao, na aweze kuwatia nguvu na kuweza kuwapa moyo wa heri na subira katika kipindi hiki kigumu ambacho familia ya Mzee Fakhruddin wanapitia. Wewe kama mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na wewe pia kutoa maoni yako kwa upande wako kwa msiba mkubwa huu ambao Simba wameweza kuupata. Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.